Na katika dua za shirki kuna dua mashuhuri sana, nakumbuka zamani walimu zetu walitufundisha, inaitwa salatu naria, wengi mnaijua. Na dua hii mara nyingi yaombwa misikitini na watu waitikia amin. Mimi naipenda kuisema hii kwa sababu inaombwa sana dua hii. Na mimi nakumbuka wale walimu zetu, Allah wasamehe, ambao hawajafa ili wafanye tauba. Walituambia hii dua unaweza kuhamisha mlima. Unajua mlima? Hii ukiipiga mara 1000 mlima unahama. Ya subhanallah. Inasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Siwaisikiaga misikitini. Hapa unamuomba mtume moja kwa moja, na mtume hawezi chochote wala hajui matatizo yako uliyokuwa nayo. Naye Mwenyezi Mungu, kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani yasu, kama ningekuwa na elimu ya kujua ghaibu mimi nisingepatwa na tatizo, ningeongeza juhudi katika mambo ya kheri. Na mtume aliwakataza watu hata kumuita sayyid, akawaambia as-sayyidu huwa Allah, Bwana ni Allah, mimi sio sayyid. Na watu wakaenda wakamwambia mtume, kum nastaghithu bika ala almunafiqin, ewe mtume simama tupate istighatha tuokolewe kupitia wewe na hawa wanafiki. Akamwambia istaghithu billahi wahda, takeni istighatha kwa Allah peke yake, mimi sina uwezo wa kuwaokoeni. Akiwa hai hawezi kuwaokoa watu, vipi akiwa amekufa ataokoa? Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo Allah anahitaji tumwabudu peke yake na tumuombe peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ashirku. Na shirki maana yake ni nini? Kumuomba asiyekuwa Allah pamoja na nani? Pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala. Nikomea hapa.